Kwanza kabisa nimshukuru Mungu sana kwa neema, kwa rehema zake amefanya sisi wote tukusanyike jioni hii ya leo. Kipekee kabisa niwashukuru wateja wetu. Kwa namna ya pekee nawashukuru kwa kuungana na sisi kwenye hafla hii jioni hii ya leo. Najua mna majukumu makubwa sana, lakini pamoja na majukumu mlionayo mmeweza kuunganika nasi siku hii ya leo. Inawezekana kabisa leo Ijumaa pengine hata ulikuwa na mwaliko na taasisi nyingine kama hii, lakini umechoose kuja kwenye hafla yetu sisi na NMB. Kipekee nawashukuru sana. Pia nishukuru wateja wametoka mbali, mmesafiri mpaka mmefika hapa. Nashukuru sana. Nawakaribisha sana Mbeya. Katika jiji letu la Mbeya tuna matawi manne: Mbalizi, Mwanjelwa, Uyole na Usongwe. Na pia tuna mawakala 2500 ambao wapo katika jiji la Mbeya, ambao wapo tayari kuwahudumia. Lakini pia tuna tawi letu la Mwanjelwa ambalo linafanya kazi siku za Jumapili na siku za sikukuu.
Tunaongoza sasa hivi tunaongoza mpaka Afrika Mashariki. Ukienda kwenye soko la hisa wanasema taasisi ya kifedha yenye thamani kubwa sana. Maana yake taasisi kuwa na thamani kubwa maana yake ni nini? Kuna wawekezaji wako Ulaya, kuna wawekezaji wako Marekani, kuna wawekezaji wako labda Dubai na wapi. Wakiziona hisa za NMB wanatamani kuzinunua, wanatamani kuwa wamiliki wa benki ya NMB. Sasa wanapokuwa wanagombania zile hisa ndo zinapanda bei, kwa sababu wanunuaji wanakuwa wako wengi, wauzaji wako wachache. Ndio maana benki yetu inaendelea, hisa zake zinazidi kupata thamani yake na zinafanya benki yetu iwe ni benki yenye thamani kubwa katika taasisi za kifedha hapa Afrika Mashariki kwa sasa. Na tunashukuru uongozi wa benki ya NMB ambao unaongozwa na madamu dada yetu anaitwa Ruth Zaipuna. Lakini kama benki tuseme pia kama wengi hamfahamu, Madam Ruth ndo Mtanzania wa kwanza kuongoza benki ya NMB. Hii benki imekuwa ikiongozwa na wazungu na watu ambao sio wa Tanzania, lakini kwa sasa Madam Ruth anaiongoza hii benki, ni Mtanzania na anafanya vizuri sana. Na miaka miwili iliyopita tulikuwa na mawakala kama 20,000 lakini sasa hivi tuna mawakala zaidi ya 60,000. Kwa hiyo ni ajenda yetu ambayo tumeibeba ili tuweze kuwa karibu na wateja wetu. Lakini kingine nilitaka kusema na washukuru pia wafanyakazi ambao wamefanikisha tukio hili la leo kuweza kufanyika. Maana yake naamini ni shughuli kubwa ya kuandaa wateja kuhakikisha kwamba wanafika katika eneo hili. Nilitaka nisije nikasahau kuwashukuru. Kingine kama benki ya NMB tunaendelea kuboresha huduma mbalimbali ambazo nataka nizungumzie kwa dakika chache ambazo nazo nafahamu muda umeenda kidogo, tumechelewa kuanza. Kwa hiyo ningeomba nizungumzie wasilisho na mtakuwa mnaangalia kwenye hizo screen ni kitu gani ambacho nakizungumzia na screen nyingine hii hapa. Lakini kwa kuanza hapa inaonyesha mafanikio ya benki ya NMB kwamba tumeendelea kukua kimitaji, na niseme tu sasa hivi benki ya NMB kutokana na kukua kimitaji tumefikia hatua ya kwamba tuna uwezo wa kumkopesha mteja mmoja kiasi cha shilingi bilioni 600. Bilioni 600 ndio benki, naweza nikasema ndio benki pekee Tanzania inaweza kumkopesha mfanyabiashara mmoja shilingi bilioni 600. Na haya ni matakwa ya Benki Kuu kwamba huwa huruhusiwi kumkopesha mteja mmoja zaidi ya 20% ya mtaji wako. Kwa hiyo masharti hayo kwa sisi kama benki ya NMB kutokana na mtaji kukua, sasa tuna uwezo wa kukopesha mteja mmoja zaidi ya shilingi bilioni 600 niseme. Na wapo Watanzania tunaamini wanahitaji mikopo mikubwa zaidi ya hiyo na tunashindwa kuwafikia. Kwa hiyo ni muhimu sana benki hizi za Kitanzania ziendelee kuimarika ili ziweze kuwapatia mitaji hawa wafanyabiashara wakubwa ambao hatuwezi. Wapo Watanzania kwa biashara zao zilipofikia wanahitaji labda trilioni 1 au trilioni 1.5. Kwa hiyo wanalazimika kwenda kukopa nje ya nchi kwa sababu benki za Kitanzania hata zikiungana benki mbili tatu zinashindwa Kuwakopesha kwa sababu ya masharti ya Benki Kuu. Na masharti haya yamewekwa ili kuzilinda hizi benki ziendelee kuwa benki endelevu. Miaka 30 iliyopita wale ambao ni kaka zetu wanaweza kawa wanafahamu kwamba ilikuwa unatakiwa utoe taarifa labda kama siku 5, siku 7 kabla kwamba nakuja kuchukua hela benki ndio uweze kupewa hela. Sasa tumeondokana na huko, na ndio maana Benki Kuu anaendelea kudhibiti hizi benki ziwe endelevu ili ukihitaji pesa yako uipate haraka. Unataka pesa yako kesho, uje uchukue kesho. Ndio maana Benki Kuu lazima endelee kutusimamia sisi kama mabenki ili tufanye vizuri na tuwe endelevu.
Niwashukuru sana benki ya NMB kwa hiki mlichokifanya leo kukutanisha wafanyabiashara wote. Niseme tu kwamba hii NMB Business Executive Network ni kwangu binafsi au kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu ni platform kubwa sana kwetu. Ni platform kubwa kwa nini? Nikiongelea kama mimi kampuni yetu ya IRA, sisi kampuni tumefungua mwaka 2008 BRELA, 2009 tukarejista Contractors Registration Board. Mradi wetu wa kwanza tumepata mwaka 2009 tukiwa registered kama class 6 contractors. Tulikuwa class 6 contractors. Tukawa wateja wa NMB, tumefanya nao biashara kwa muda mrefu sana toka 2009. Kwa contractors wenzangu ambao nimewaona hapa, nafikiri wanaweza wakajua benefit tunazo share au tunazopata kutoka benki ambazo labda ni bid bond, performance bond, advance guarantee, mikopo pamoja na mikopo ya vitendea kazi, kwamba magari, mashine za kufanyia kazi na nini. Mimi ni beneficiary kwenye yote niliyotaja, nimebenefit kwenye yote. Nimepata term loan, nimepata bid bond, nimepata advance guarantee, nimepata performance guarantee, nimepata vehicle assistance, nimepata machine loans. Kwa hiyo kwa kupitia benki ya NMB mpaka sasa hivi zimekuwa ni nguzo muhimu ya maendeleo yetu. Kwa msaada wa NMB tumeweza kupanda hatua kwa hatua hadi sasa hivi ninavyoongea na nyie ni class 1 contractors kutoka class 6. Na sio class 1 tu, mafanikio hayo yamepanua biashara zetu, yameongeza pia idadi ya ajira kwa vijana wa kike na kiume kwenye kampuni yetu, na kwa kufanya biashara kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu, na hata mwaka jana kampuni yetu tumepata heshima na tulipata tuzo ya kuwa walipa kodi bora. Zaidi ya msaada wa kampuni zetu binafsi, NMB imeendelea kuonyesha uongozi wa kweli katika sekta ya fedha. Hii ni benki yenye matawi mengi zaidi Tanzania kwa rekodi tulizonazo, na ni benki iliyoajiri wafanyakazi wengi zaidi nchini. Na kwa kweli NMB, hongereni kwa hili, ni hatua kubwa sana. It's a great achievement, kwa sababu hata sasa hivi tumesoma kwenye majarida na nini, NMB ndio benki iliyotengeneza faida kubwa zaidi. Kwa hiyo tunajivunia kuwa wateja wenu. Pamoja na hayo, tungependa pia kuwaomba NMB kwamba tunajua mnajali biashara kwa kila sekta, yaani wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, lakini Tunaomba mboreshe zaidi kama inawezekana, hasa kwenye mikopo. Tunatamani sana sisi kama wafanyabiashara tukifika kwenye interest pale tupate single digit, tusikie kwamba imekuja 9% au 8 au 7. Tunatamani sana twende kwenye single digit ili tuweze kunyanyuana wote kwa pamoja.